Bingwa nimefika.
Acha uvivu.
Kwanza ni kuwaeleza tu Watanzania kwamba hawa ni mabingwa wa kihistoria. Kwa sasa kwa ubora tulionao, popote tutashinda. Sisi tunawawaza wakubwa wenzetu sasa.
Wakina nani?
Kuna AS FAR wa Morocco kule. Tunawawaza ale kina Momose wale wa Ivory Coast. Kuna timu inaitwa ya Gaborone kule, Gaborone United. Hao ndo tunakwenda kukutana nao katika ligi ya mabingwa Afrika. Hawa kina Simba Queens, Yanga Princess kwa sasa katika soka la wanawake ni wadogo sana, hawana ubavu wa kushindana na JKT Queens. JKT Queens kwa sasa, yeyote ambaye anapangiwa kukutana nayo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, lazima anajiuliza mara mbili mbili kwamba imekuweje, kwa nini hawa watu wameletwa huku? Kumbuka ni karibuni tu tumetoka kwenye mashindano ya CECAFA na tulichukua vikombe vyote. Hapa imetokea tu isivyo bahati kwamba wasitoke kinyonge sana, wakatoka patupu, wameshiriki mashindano, basi akapatikana huyo mfungaji bora kwa bahati sana. Sasa hii sisi tuseme ni uwekezaji ambao umefanywa ndani ya kikosi chetu cha JKT Queens. Na kumbukeni hawa ni Watanzania watupu. Tumecheza na Simba Queens hapa, ukijaribu kuhesabu kwa napitia pitia wachezaji wazawa waliocheza leo, ninyi wenyewe ni wanahabari mtanambia. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba mataifa ya nje yaje yachukue wachezaji kutoka Tanzania, tena wachezaji walio bora, na si tu timu hizi ndogo ndogo, timu kubwa ambazo ni mabingwa katika nchi yao, wachukue wachezaji kutoka Tanzania waende huko. Na pengine sisi tunatoa elimu na funzo kwa timu zetu hapa kwamba Tanzania tunao wachezaji wenye uwezo na ubora wa hali ya juu, tukiwathamini, tukijua namna ya kuwatumia, tukijua namna ya kuwahudumia, malipo yao yakawa mazuri kama tunavyofanya kwa hao wa kigeni. Wachezaji wetu ni bora na wako vizuri sana. Sasa kupitia Wazalendo sisi JKT Queens, nadhani somo wa Tanzania wameliona kwamba kumbe huko tunakokimbilia sisi hapa twaweza sana. Niombe wa Tanzania tuiombee JKT Queens. Siku si nyingi tutaelekea Algeria, ambako huko tunakwenda kushiriki ligi ya mabingwa wanawake Afrika. Tunakwenda kukutana na wenzetu huko, jumla timu 8 tutashindana huko kwenye hayo mashindano. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuja na kikombe cha ubingwa wa mashindano haya. Kwa ukanda huu wa CECAFA, tangu haya mashindano yaanze ya ligi ya mabingwa Afrika, hakuna timu ambayo imewahi kuwa bingwa. Kwa mara ya kwanza yalifanyika 2021. Ukanda huu wa CECAFA uliwakilishwa na Vihiga Queens ya Kenya, walitoka patupu. 2022 tuliwakilishwa na Simba Queens, wakatoka patupu. 2023 tuliwakilisha sisi JKT Queens. Nadhani changamoto zilizojitokeza Watanzania wanajua, hatukuweza kufanya vizuri. 2024 walikwenda CBE ya Ethiopia, nao hawakufanya vizuri. Sasa tunakwenda sisi kwa mara nyingine. Yale makosa tuliyoyafanya kipindi kilichopita hatuhitaji yarejewe tena. Tunakwenda Algeria kuleta heshima ya soka la wanawake kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunakwenda Algeria kuonesha kwamba ukanda wa CECAFA tuko vizuri. JKT Queens tuoneshe njia hiyo. Kwa hiyo Watanzania watusapoti, watuunge mkono, huko ndiko kwetu. Hapa Tanzania sisi kwa kweli hatuna mpinzani.
Kwa hivyo hamja.